Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zanguni watukufu, alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Ama baad, ndugu zanguni, kwanza kabisa tunamshukuru Allah kwa neema zake alizotuneemesha, hasa hasa neema ya Uislamu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia nayo. Hii ni neema kubwa katika neema za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtukufu, tuliingia katika darasa zetu za Jifunze Qur'ani kupitia channel yetu ya Sana TV, tukafikia katika kiwango hiki. Sasa hivi tunasoma hukumu. Tulianzia huko tulipoanza vipindi vyetu mpaka leo tumefika katika kusoma hukumu za Qur'ani. Ndugu yangu, hukumu ni hizi. Kwa hiyo tumesema kwamba nuni sakna na tanwini ambazo kama tunaziona hapa tulisema zina hukumu nne, na hukumu ya kwanza ni idhhar, lakini hukumu ya pili ni idgham, na hukumu ya tatu ni iklab, na hukumu ya nne ni ikhfa. Sasa tumejaribu kusoma hizi hukumu ya kwanza ambayo ni idhhar, tukaona ya kwamba idhhari na herufi sita. Herufi zake sita ni hizi hapa, tuliziandika hapa moja moja chini ili mradi kukufanya wewe kuweza kuzingatia. Leo katika darasa yetu hii ambayo sasa tunakwenda katika mifano namna gani inatamkwa zile hukumu nne, lakini leo tutaanza kuangalia alama katika hukumu ya idhhari tu, tuna inakuwaje na sababu yake ni nini. Inshallah tuwe pamoja ndugu yangu, pamoja na bidii na juhudi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tufanye juhudi katika kheri, kwa sababu kheri siku zote ni tabu kuzipata, ni tabu. Hakuna kitu kinachopatikana kwa urahisi, hasa katika mambo ya kheri ya Mwenyezi Mungu. Tuangalie wenzetu walivyopambana katika maisha huko, wengine wakapoteza mali zao, wengine wakapoteza miili yao, wakapoteza viungo vyao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sisi leo kujifunza tu inawezekana tukawa na daraja kubwa kuliko wale waliotupa waliacha mali zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sisi kujifunza Qur'an tukapata thamani na malipo makubwa kwa Mwenyezi Mungu. Leo mifano yetu ni kwamba tunaangalia, tulisema kwamba nuni sakina na tanwin tukisoma hapa inatamkwa min, lakini hapa mbele tunajalia nuni tumeiweka rangi nyekundu. Hii ndiyo sababu itakayokuwa inasababisha kupatikana hukumu, na ndio maana tukaiandika kwa rangi nyekundu. Tukiandika nuni kwa maana ya kwamba mbele ikija khair, khe ambayo hapo inasomeka min khair, min khair, min khairi. Kwa hiyo hapa ndipo penye hukumu ndugu yangu, hapa ndipo penye hukumu, kwa maana nuni sakna mbele yake imekuja khe, na khe ni katika moja ya herufi za idhhar, tunaiandika chini hapa. Kwa hiyo hapa utasema min khairin, na ili iwe idhhari tunaambiwa albayan ni kule kudhihirisha, kuitamka ile nuni, kusoma min isikike n, min, min khairi. Kwa hiyo min khairi, mfano wa kwanza huo, na mfano wa pili min, tukisema min ilmi.
Kwa hiyo pia tunaona hapo kwamba hapa ndipo penye hukumu min ilmi. Aini ni moja katika harfu ya idhhar ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo ukisoma min ilmi, kwa hiyo hapa hukumu yake ni idhhar. Kwa sababu gani? Imekubaliana nuni sakna mbele yake imekuja aini, nuni sakna mbele yake imekuja khe. Kwa hiyo hapa ni hukumu yake ni idhhar. Mfano mwingine, ukiangalia hapa rasulun, tanwini ambayo hizi hapa ndio fathateni, kasrateni, dhammateni. Tanwini hii hapa mbele yake baada ya tanwini imekuja hamza ambayo ni hii hapa. Sasa inapatikana hukumu gani hapa? Idhhar, kwa sababu tanwini mbele yake hamza, na hamza ni moja katika harfu ya idhhar ambayo ni tunavyoiona hapo chini. Kwa hiyo hapa ni rasulun amin, rasulun amin. Idhhar maana yake ni kudhihirisha ile tanwini, rasulun amin. Tunakuona katika mfano mwingine, hii herufi yenye tanwini tunaiweka alama ili kwa kuwa hiyo ni wepesi kuiona. Kwa hiyo jurufin, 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 hapa mbele inakuja he, hau. Kwa hiyo har, har, jurufin har. Kwa hiyo hapa pia pana hukumu. Kwa sababu gani? Tanwini mbele yake ha, na hau ni moja katika herufi ya idhhar. Kwa hiyo unachoangalia hapa, kumbe haya mifano hii ndio inakujenga wewe kuangalia kwa haraka haraka. Basi na mifano mingine itakayofanana na hii ndio itakayokupelekea wewe kujua kwamba kumbe hizi sababu zinazopatikana ni hizi tanwini, nuni sakna au tanwini. Mbele unaangalia imekuja herufi gani. Baada ya tanwini imekuja hamza, ipo katika zile herufi sita za idhhar. Ukiona ipo, basi hiyo hukumu yake itakuwa ni idhhar. Hapa tumeona nuni sakna ndio katika vile visababishi ambayo inasababisha hukumu. Hapa baada ya nuni sakna imekuja khe, unaangalia khe katika zile herufi sita zipo, unakuta ipo. Ukiangalia nuni sakna mbele yake imekuja aini, katika zile herufi sita zipo, aini ipo. Sasa utaratibu kama huu utaangalia wewe mwenyewe kila ulipofunua katika Qur'ani, utakuwa unaziangalia hizi hukumu na utaona ya kwamba kumbe huu ndio usomaji ambao wa hukumu inavyotakikana usome vipi. Kwa hiyo ndugu yangu mtukufu, herufi hizi tulikulazimisha uzihifadhi sita kwa sababu ya kuangalia katika yale matukio yako. Ukiona nuni sakna au ukiona tanwini ikija mbele yake moja katika zile herufi zako sita, basi hapo inakuwa hukumu yake ni idhhar. Ndugu yangu, kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.